Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Leo sijakuja sawa. Hii video imwendee Mama Kenash straight forward. Mama, nilidhani wewe ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Juzi tulipokuja kwako uliturai, ukasema mtoto wako ataka kujiua, mtoto wako ana depression, tukae na yeye. Nikamwambia mtoto wako Amal atayamaliza. Mama, nimekaa mimi nimezungumza na Nash mpaka karidhika, mpaka tukaja kwenye social media, mpaka kaomba watu wa social media msamaha, akaomba mpaka Mwenyezi Mungu wake msamaha. Mama Digida akatuita kwake nyumbani, tukaenda, tulitoka kwa Digida karibia saa 5 za usiku. Watoto wakasameheana vizuri, wakapeana mikono. Jana mimi naja kwa njia na kupigia simu nakwambia, mama, vipi Nakshi, watoto hawajambo? Ukasema hawana neno. Ukaniuliza uko wapi wewe? Nikamwambia mimi nimetoka kwa Digida kununua madera, nimenunua madera kwa Digida. Huyo Digida mbona kamkomoa mwanangu? Mbona kamkomoa Nash? Kwa nini afanye video na Hazi? Mdomo wako, kauli yako. Mbona afanye video na Hazi? Kakwambia mama, kuna makosa gani? Mbona namkomoa Nash? Kakwambia mama, kuna makosa gani? Mimi sitaki. Ukafyoa, ukanikujia juu mwanamke. Sikupenda. Kumbe umetoka kumtext Hazi, ukamtumia message Hazi, wakati sisi tushayamaliza. Wewe mama, watakia nini? Watakia nini hawa watoto? Mbona unawahangaisha? Tungelikuwa sisi wabaya, tungekuja kukushika juzi. Maanake kama unasapoti mtoto wako kutoa ile video, basi wewe si mzazi mwema. Nasha ameanza kurent ile nyumba kitambo sana, two bedroom. Nasha anaishi kwa two bedroom, ana simu kubwa, na isitoshe mwenye anatembea na yeye yuwafanya kwa serikali, na jina ametuambia twamjua. Je, watakao mwenye kufanya kwa serikali jina lake liharibike ama kazi yake iharibike? Mbona wajipiga kifua na mapolisi? Mbona wasema Hazi lazima akanyage polisi? Mbona mkalia Hazi kwenye koo wakati watu wameyamaliza? Mama, mbona mwaniaibisha Amali? Leo mtoto wako ampanda kwenye live ya Digida, labda azungumze kisawa, kihekma, aingia tukana watu wazima kwenye live ya Digida. Kwa nini mwanishusha mimi hadhi? Silali siku mbili mimi Amali kwa ajili yenu. Mkinirahi nikisema watu wasitoe video, watu waache mambo ya Nash. Mambo yashakwisha. Nash mpaka amerudi kwenye mtandao, atoa video zake akicheka, kwa sababu nimesimama na yeye, nkamtoa haya ya macho, akarudi kwenye mtandao, akawa yuwaimba video. Lakini mama, hubebeki. Hubebeki. Mama Kenash, yani umeharibu kabisa. Umetuaibisha sisi wakina mama. Ni kama wewe wataka tu kutia chumvi ufunguo, hawa watoto wakosane. Mama Nash, umetuaibisha. Na sasa basi, nafikiri wanijua na uliambia mtoto wako Amali ni nani. Sasa basi, tutakusanya wamama wote pyu, katika hii jimbo la Mombasa, alafu tuseme hayo uliyoyafanya ni sawa. Watoto wamepatana, mbona uje uwatenganishe? Sawa, wasiongeleshane, mbona uje utupe maneno machafu kwa Hazi? Mbona umtext wewe mama? Wewe ni mtu mzima, mbona utext watoto? Sasa nasema hivi, wale wamama ambao huwa wanasapoti watoto wao kwa upuuzi ama wanasapoti watoto wao kwenda kujiuza, sasa one by one tutakuwa tuwashika wazazi. Wazazi wenye mko katika hii mitandao, munisikie vizuri. Ikiwa wewe una tabia ya kuuza mtoto wako, alafu unakula pesa, unahangaisha mtoto wako na yuwasoma, sheria itakufuata. Na hatuogopi. Na nishatoa hii video, na sijali lolote. And I don't care. Sijui mnanielewa. I don't care. Sijui mnanielewa. Na ndo nimezungumza. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumai mu wazima. Nadhani mambo ya Nash Baby tumeyamaliza kwa roho moja.
Hapa kilichobakia tunatafuta the big fish, kama mamangu Digida alivyosema kwamba huyu big fish ndo afaa atafutwe, na stori za Nash Baby ziishe. Ukipatikana unaendelea kusambaza nudes za watu unashtakiwa. Hiyo process tunaanza leo. Leo ndo tunaanza process. Tabia za kuposti watoto wa kike, maybe ile umeuzia, unajua kuna ile ya kuuzia mtu, hatuna shida, umeuzia mtu, lakini ile umedate msichana wa mtu, mkikosana unachukua simu namba ya rafiki yako unamtumanishia rafiki, naye anatuma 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 mpaka inaenda kileleni. Hiyo tabia tutaikomesha, na mwenye anazitaka alafu ndo anazidi kuziposti tutamkomesha. Nashukuru sana watu wa Arabuni, wale vijana tumekuwa nao watu wa Arabuni volunteers wanashughulika na maswala ya yule ambaye anayeposti video za watu za nudes huko. Na inshallah mimi ningeomba sana kuediteni huko Mombasa kwanza. Pili, stori za Nash zimeisha. Let Nash to do exam yake, afanye exam yake vizuri. Hakuna mkamilifu hapa. Mimi mwenyewe nina yangu 9 10, lakini hakuna mkamilifu. Sote ni watoto wa Kiislamu, sote ni watoto wa moja na sote ni mandugu. Tuache mehemehe nyingi kusambaza watoto wetu wa kike, kuzungumza shit about our kids si vizuri. Mimi saizi mimi na mtoto wa form 2. Siwezi kaa nikazungumzia mtoto wa mtu vibaya. Asiwezi. Lakini nitawaomba na nitawaambia tustirianane jamani. Mwanamume kama umekataliwa, usichukue video ya mtu katuma. Mimi kama sikutaki sikutaki. Si watu uchukue video yangu utumie rafiki yangu. Hiyo na wewe twakumaliza. Yaani twasema kabisa ukipatikana watuma nudes za mwenzako twakumaliza. Tukiona serikali ichukue muondo twakumaliza. Twachukua sheria mkononi sisi wenyewe. Kwa sababu imekuwa kidonda sugu. Mnadhalilisha watoto wetu wa kike. Mkideti nao mtoto hajui kama yarekodiwa, mara dakika kidogo ukiniacha nitaposti hii. Mtoto akikwambia posti kani lazima. Eh? Una mtoto wa kike akwambia posti, is it a must? Kwa hivyo msiwe hivyo na mjituze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu, vipi hali zenu? Wazima, mko poa? Jamani, ndugu zangu, dada zangu mliopo Uarabuni, kuweni makini na simu zenu. Wakati wa kazi acheni simu, na kitu kikubwa, acheni kudanganywa na wanaume mitandaoni. Hawa dada zangu ambao mnasoma soma wanaume mitandaoni, kila mkiona mwanaume amekucheki inbox tayari ushaanza kuchat naye. Dada zangu, acheni hizo tabia mkiwa kazini. Ni nasaha tu kutoka kwangu.